Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena, na nipo mbele yenu, naweza kuwasikiliza leo mmekuja na hoja gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Bwana, leo mtabiri mkuu tumekuja hapa tumekuja kutaka kujua kuendelea na lile darasa letu la kuelekezana kuhusiana na mambo ya nyota.
Ndio bwana.
Tumeanza nyota mbalimbali, lakini leo tunaendelea na nyota ya mapacha. Mtabiri mkuu Afrika, kuna watu wana nyota lakini hawajui yeye ni mtu wa na nyota gani na nyota yake inabidi ifanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anatamani kujua kwamba nyota yake iko vipi. Sawa, tuanze. Mapacha ni nyota gani mtabiri mkuu?
Asante sana.
Ndio.
Mapacha ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12.
Ndio.
Hii ni nyota ya tatu.
Ndio, ndio.
Naelewa vizuri bwana?
Ndio.
Hii ni nyota ya tatu.
Ya tatu.
Na namba yake ni hiyo hiyo, namba 3, 15 na 27.
Ndio. Ndio. Na 27.
Ndio namba yake.
Ndio.
Sasa ni watu gani ambao wamiliki wa nyota hii, au ni watu gani ambao wana nyota hii ya mapacha?
Ndio. Ndio.
Watu wana nyota ya mapacha ni watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 21.
Ndio, ndio. Mei 21. Ndio, ndio.
Mei 21 mpaka Juni 21.
21. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Yaani mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 6 tarehe 21.
Ndio.
Kama umezaliwa hapa katikati katikati hapa, basi wewe ujue ni mhusika wa nyota hiyo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Au kama jina lako linaanza na herufi C au O.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Herufi C au O, basi wewe ujue ni mhusika wa nyota hiyo ya mapacha.
Au O. Wa nyota hiyo mapacha. Ndio.
Sasa hebu tuiangalie nyota hii imetoka wapi.
Ndio.
Nyota hii bana imetoka katika sayari inayoitwa Eutaridi au Zebaki au Mercury.
Ndio. Au Mercury.
Hii Mercury ndio sayari ndogo kuliko sayari nyingine yoyote ile.
Ndio.
Na hii sayari ndio sayari ambayo ipo karibu na jua.
Ndio.
Yaani inapigwa sana na jua.
Inapigwa sana na jua.
Inapigwa sana na jua hii sayari.
Ndio.
Hii sayari rangi yake ni njano. Kwa hiyo watu wa mapacha rangi zenu nyie ni rangi za njano au rangi za machungwa au rangi za karoti.
Ndio. Au rangi za machungwa. Au rangi za karoti.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Hizo ndio rangi zenu za kuweza kutumia hapa duniani ili muweze kupata mafanikio.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Siku yao ya bahati, watu wa nyota hii, siku yao ya bahati ni siku ya Jumatano.
Ndio.
Siku ya Jumatano nyie ndio siku yenu ya bahati, ndio siku ya kuanza vitu kabisa.
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Siku yenu nzuri ni siku ya Jumatano.
Ya Jumatano.
Na mwezi wenu mzuri ni mwezi wa tatu.
Ndio. Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu nyie ndio mwezi wenu mzuri wa kufanya vitu.
Ndio.
Kikawaida watu wa nyota mapacha hawa ni watu wazungumzaji sana na ni watu wachekeshaji sana.
Ndio. Ndio.
Umeona? Lakini pia ni watu wazungumzaji. Hii ni nyota ya kazi zao kubwa, hawa ni wanasiasa, watangazaji, wahariri wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, waigizaji, unaelewa vizuri bana, wachekeshaji, watu wote wa sanaa wako humo kwenye nyota ya mapacha.
Ndio. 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 Waigizaji. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ndio nyota ya mapacha zaidi.
Ndio, ndio.
Na hii nyota upande wake katika dunia ni upande wa kusini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukihisi vitu au kama kuna kitu unataka kuomba, angalia upande wa kusini, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Ndio, ndio.
Asili ya nyota hii ni upepo.
Asili ya nyota ni upepo. Ndio.
Asili ya nyota hii ni upepo. Ni watu ambao wanatakiwa wafanye shughuli zao, lakini baada ya muda watoke wakapunge upepo.
Ndio.
Watafanikiwa sana katika maisha yao na hasa kiafya.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini kazi za kufanya ni kama hizo ninazokuambia, watangazaji, ma MC, waandishi wa habari, au sio jamani, ambao ni nyie sasa.
Watangazaji. Ndio. Ambao ni sisi. Ndio.
Watangazaji, vitu kama hivyo.
Ndio.
Na hii nyota huwezi kufanikiwa, lazima uwe mtu wa muongeaji.
Muongeaji, muongeaji.
Au lazima iwe hivyo, lazima uongeongee ndio unafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Mwezi wao kama ninavyosema ni mwezi wa tatu na tarehe zao ni tarehe 3, 15 na 27.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifanya vitu kwa wakati huo utafanikiwa zaidi na mambo yako yatakwenda zaidi. Rangi zenu ni rangi za njano, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Rangi za karoti na rangi za chungwa ndio rangi zenu za hapa duniani.
Ndio.
Ukipenda kutumia mavazi hayo, au hata ukipenda kutumia vitu hivyo, kwa mfano chungwa, karoti, ukila hiyo, vinakuletea bahati katika mambo yako.
Ndio.
Na hii ni nyota ya ndugu. Ili ufanikiwe lazima uungane na mtu mwingine.
Ndio.
Yaani usifanye vitu peke yako. Lazima ufanye kitu na ndugu yako au mtu unayemfahamu vizuri.
Ndio.
Fanya naye jambo litakuwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Na ndio maana ikaitwa mapacha.
Ndio.
Lazima muwe cabinet ndio mnaweza kufanikiwa katika mambo yako.
Ndio.
Yaani fanya vitu kwa makundi makundi, usifanye vitu peke yako.
Unafanya vitu kwa makundi makundi.
Fanya vitu kwa makundi makundi, yani usio peke yako, shirikiana na mtu mwingine.
Ndio.
Lazima ushirikiane. Hii hupati kitu peke yako.
Ndio. Ndio.
Lazima ushirikiane na mtu mwingine ndio unafanikiwa, na hasa ushirikiane na ndugu yako au mtu wa karibu unaomfahamu vizuri, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio asili ya nyota ya mapacha.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Sasa mtabiri mkuu Afrika, mtu atajijuaje kama ana nyota ya mapacha?
Ndio bwana.
Yaani yeye
Nyota Ye mwenyewe ni pale ulipozaliwa.
Ndio.
Ni kama vile nilivyozungumza kwamba ukizaliwa Mei 21 mpaka Juni 21, yani mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 6 tarehe 21 mwaka wote ule, basi wewe nyota yako ni hiyo.
Ndio. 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 Na ndio.
Au kama jina lako linaanza na herufi C, C for Charles au O, O for Omari, basi ujue wewe ni mhusika wa nyota hiyo.
Si. Ndio. Ndio. Na mtabiri mkuu, nadhani kuna sifa ambazo umezitaja ikiwemo pia waandishi wa habari, nadhani umeutaja hapa.
Ndio bwana. Ndio.
Nilikuwa nauliza swali moja kwamba mtu anaweza asiwe na sifa hizi lakini akawa na nyota mapacha. Yaani sifa hizi ambazo umezitaja, akawa amezaliwa mwezi ambao umeusema huo, siku ambao umesema wewe, lakini asiwe na sifa hizi ambazo umeziorodhesha hapa. Inaweza ikatokea mtu kama huyo, lakini ana nyota mapacha lakini sifa hizi hana. Hana lakini amezaliwa
Kama umezaliwa au una hizo herufi nilizokuambia, wewe nyota yako ni hiyo.
Ndio. Hata kama hizi sifa hauna.
Hata kama hizi sifa hauna, ujue ndio sifa yako ya mafanikio.
Ndio. Ya mafanikio.
Ndio sifa yako ya mafanikio kabisa. La kama hivyo ninavyokuambia, rangi ni njano.
Ndio.
Rangi yako ni njano. Utaona mambo yako hayaendi, hayafanyaje, lakini tumia mavazi ya njano. Hata kito chako cha bahati kinaitwa yellow sapphire.
Ndio. Ndio.
Mtu mwenye nyota mapacha akipata kito cha yellow sapphire, alafu akavaa moja kati ya kidole chake, anafanikiwa kabisa katika mambo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe unaweza, ndio hayo tunasema, unaweza ukawa hujijui wewe ni yupi.
Ndio.
Sasa mimi tunakufafanulia kama umezaliwa wakati huo niliosema, au majina yako yanaanza na herufi hizo C au O, ujue wewe ni mhusika wa nyota hiyo, na utaona mambo yako ukifanya hivyo yanafanikiwa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pamoja bwana?
Na mtabiri mkuu, kwa mfano ikatokea mtu nyota yake ya mapacha umesema kwamba hata mwandishi wa habari awe muongeaji, bado nipo hapo hapo kidogo kwa sababu kuna watu wanakutazama wanataka kujua zaidi kwamba unaweza pia ukawa una nyota ya mapacha sawa, na usiwe mwandishi wa habari kwa mfano, ukaenda kufanya, ukawa unafanya tu shughuli zako nyingine, labda hiyo inakuwaje?
Ndio bwana. Ndio.
Yani kwamba kweli mimi nyota yangu nataka niwe mwandishi wa habari, either nyota yangu ikawa hivi. Yani kuna mtu ambaye anaweza, nataka pia naomba tena nirudie hili swali kwamba umesema pia nyota mapacha ni muongeaji, labda kama mimi mwandishi wa habari ninayekuhoji sasa hivi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuna mwingine pia anaweza akawa na nyota mapacha lakini sio muongeaji kabisa na wala sio mwandishi wa habari, akaenda kufanya shughuli zake nyingine na akafanikiwa kabisa vizuri.
Uwezo wa kufanikiwa upo, lakini utakuwa ni mgumu.
Ni mgumu sana.
Vikwazo vitakuwa, la sivyo unaweza kufanikiwa, unaweza usifanye shughuli hizi na ukafanya shughuli nyingine, ukafanya biashara nyingine na ikaenda.
Ndio. Ndio. Ukafanya shughuli nyingine. Ndio.
Lazima upate ile kito yako. Hiyo yellow sapphire ndio kito yako wewe ya bahati.
Lazima upate ile kitu yako.
Unaelewa vizuri bana? Na mtu mwenye nyota ya mapacha, yeye mwenyewe nyota hii ni nyota asili yake ni upepo.
Ndio. Ni upepo.
Haitaki ufanye vitu vya maji maji.
Ndio.
Inataka ufanye vitu ambavyo vya upepo upepo. Kwa mfano uuze friji, uuze labda feni, uuze nguo, vitu ambavyo havihusiani na mambo ya maji, unafanikiwa katika maisha yako.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Au uuze hata IC, unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Yaani vitu hivyo, ukifanya vitu vya upepo upepo, au uwe tileman, ukifanya vitu vinavyohusu upepo upepo, unafanikiwa katika maisha yako bila shida kabisa.
Ndio. Ndio. Bila shida kabisa kabisa, ndio.
Kwa sababu hii ni nyota ambayo inataka upepo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Ndio maana nakwambia kama wewe huna shughuli hizo, basi ni lazima uhakikishe unafanya kazi, lakini kila siku ya Jumatano jipe muda wa kupumzika.
Ndio. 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 Wa kupumzika.
Unakwenda sehemu unapumzika, unatuliza akili yako, utaona unapata akili mpya kabisa na mambo yako ukifanya yanakwenda vizuri.
Ndio. Ndio. Ambao siku ya Jumatano.
Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli nyingine, usiwe mwanasiasa, lakini nimekupa tu hii ni nyota ya wanasiasa wote.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu hii ni nyota, mtu afanikiwi sharti aongee.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia ma MC wako humo, au sio bana?
Ndio.
Waandishi wa habari kama wewe mpo humo, umeelewa vizuri?
Wapo humo. Ndio.
Watangazaji mpo, wahariri wa habari, basi ujue ndio mafanikio yenu yapo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama usifanye shughuli hizi lakini ukapata ile kito yako, ndio inakupa bahati ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kama kuna hoja napokea.
Mtabiri mkuu, sasa unataka kuniambia kwamba nyota ya mapacha, sawa?
Ndio, ndio.
Ikitokea watu pia wako mapacha, pia watakuwa na nyota pia mapacha hiyo hiyo.
Ikitokea watu wamezaliwa mapacha, pia wakitumia nyota mapacha sio mbaya.
Ehe. Yaani itakuwa ni nyota yao wenyewe ni sio mbaya.
Itakuwa ni nyota yao, sio mbaya sana. Kama mkizaliwa mapacha afu mtatumia nyota mapacha, nzuri, mtafanikiwa kwa sababu hii ni nyota ya ushirikiano, na ndio maana wale mapacha wawili lazima washirikiane.
Ndio. Ndio.
Lakini nyie mmezaliwa mapacha, lakini pengine hamjazaliwa wakati ule wa ile namba.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Lakini hata mkishirikiana, mkifanya mambo yenu kwa pamoja, mnafanikiwa zaidi. Na ndio maana mlizaliwa mapacha haya.
Yaani kwamba ni mapacha lakini hawajazaliwa katika ile
Watu wote mapacha, nyota yao ni mapacha.
Ndio. Hata kama hajazaliwa siku hiyo.
Hata kama hawajazaliwa wakati wa mapacha.
Ndio.
Lakini wewe ambao sio mapacha, ni lazima uzaliwe.
Lazima uzaliwe.
Lazima uzaliwe wakati huo.
Na mtabiri mkuu wa Afrika, ningependa kujua kitu kimoja kwamba mtu mwenye nyota mapacha inabidi ashirikiane na mtu mwenye nyota gani, either amue nani kimahusiano, kiurafiki, kikazi, na mambo mengine.
Ndio bwana.
Mtu mwenye nyota ya mapacha anaoa mtu mwenye nyota ya mshale, au anaolewa na mtu mwenye nyota ya mshale.
Ndio. Ya mshale. Ndio.
Yaani kama wewe jina lako inaanza na herufi C au O, mwenzako wa kumuoa muoe mtu mwenye herufi I au U.
Au yu.
Basi utafanikiwa kabisa katika maisha yenu na mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nyota ya mapacha anaoa na anafanikiwa zaidi akioa mtu mwenye nyota ya mshale.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mtu mwenye nyota ya mapacha yeye anamuoa mshale, lakini hawaishi pamoja.
Ndio. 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 Hawaishi pamoja.
Umeelewa vipi? Nyota zina mambo yake.
Ndio.
Wewe mtu mwenye nyota ya mapacha ukiishi na mtu mwenye nyota ya mshale, mwatakiwa muishi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa mfano mke anakuwa Tanga, mume anakuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Mnafanya kukutana kwa nyakati fulani, ndio mtaishi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mkioana afu mkiishi kila siku mpo, kupika na kupakua, mtakosana kwa sababu mapacha haishi na mkewe karibu.
Kupika na kupakua. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Au haishi na mumewe karibu.
Ndio. Karibu.
Unaelewa? Kwa hiyo masharti kama hayo lazima ujue.
Ndio.
Bwana.
Basi hakuna shida, mtabiri mkuu Afrika bwana, kwa leo tuishie hapa, lakini watu wengi wana maswali nadhani kila mtu anatamani kukuuliza.
Ndio. Ndio.
Basi mtu atafanya mawasiliano kwa kukupigia simu hapo au ata comment, utaweza kumjibu.
Ndio basi.
Ndio mtabiri mkuu.
Basi hakuna shaka, siku nyingine njooni, niulizeni na mimi nitawajibu, au sio bana?
Ndio.
Karibuni tena, na nasema asanteni sana, karibuni sana.
Haya.